Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Siku kama mbili zilizopita, JacquelineWolper alipost picha hii hapa ambayo inamuonesha akiwa kwenye gari lake na kuandika "I'm coming for you Corazon, I miss you. Mapenzi mabaya sana, usiombe kukute, wallahi safari ya gari navyoogopa, lakini nimevumilia tu kuja kumchukua my Corazon. I can't wait to see her. #ArushaToDar." Wengi wakawa wanajiuliza huyu Corazon ni nani? Ni mtu ama ni nini? Lakini imebainika kwamba ni mbwa wake. Imebainika baada ya siku ya jana kuweka mfululizo wa video ambazo zinamuonesha akiwa na mbwa huyo. Hizi ni video ambazo amekwisha zifuta sasa hivi kwa sababu reaction yake ilikuwa mbaya sana. Tuanze kwa kuangalia kwamba siku za hivi karibuni Wolper amekuwa akiishi Arusha. Sijui kwa nini amekuwa akiishi Arusha, na ndio maana mbwa huyu ambaye yupo Dar es Salaam alimfuata kutoka Arusha na anarejea tena Arusha ambako mipango yake mingi sana inaonekana siku hizi anaifanyia huko Arusha. Sijui kuna nini anachokifanya. Kwa hiyo jana akawa ameweka hizo video za mbwa huyo ambaye yeye anamuita Corazon. Kuna video moja hii hapa ambayo ipo Insta story pia ambayo inamuonesha akiwa na kunywa champagne na yupo na huyo mbwa kitandani, na huyo mbwa amewekewa katika kikeji chake fulani hivi. Kwa hiyo mashabiki wengi wakawa wanamwambia haiwezekani tu, yani uwe na mapenzi makubwa hivyo na mbwa tu, yani haiwezekani. Wengine wanamkejeli, watu wanatafuta watoto, wanacheza na watoto katika vitanda, au wanacheza na mbwa. Wajua tena mashabiki ambavyo walivyo. Nadhani hiyo ndio sababu iliyomfanya video hizo azifute, kwa sababu asilimia karibu 80 ya comments zilikuwa zina mkejeli, zinamwambia maneno mengine ambayo, matumizi mengine ambayo ya mbwa ambayo wanasema sio mazuri by the way. Kwa hiyo nadhani ndio maana akaamua kuzifuta hizo video kwa sababu zilikuwa zinajengea picha mbaya. Lakini kikweli hizi ni video ambazo ameziweka Insta stories. Unajua Insta stories ni kwamba hata kama mtu akicomment kitu kibaya, mwisho wa siku utaishia kuona wewe na yeye peke yake. Ukiamua kumjibu ama ukiamua kufanyaje, it's easy. Na ndio maana watu wanapenda sana vitu ambavyo ni vizito, wanaweka tu Insta stories, hawaweki huku kwingine ambapo unakuwa ni uwanja watu wengine kuanza kukosoa, kuponda na vitu kama hivyo. Lakini ameweka mfululizo wa video nyingi sana za mbwa huyu kama hivi unavyomuona anavyocheza naye kitandani, na huyu mbwa anampenda kweli kweli. Lakini ni kitu cha kawaida sana kwa kweli kwa watu kupenda mbwa, hasa hasa wadogo. Sio star peke yake ambaye kwa hapa Tanzania ana mapenzi makubwa na mbwa. Wema Sepetu pia naye ni moja kati ya mastaa ambao yeye tena alikuwa nao wengi kweli kweli. Siku hizi siwaoni, lakini alikuwa nao mbwa wengi na alikuwa anawapenda sana. Kwa wenzetu mbwa ni kama rafiki, ni kama wanawapa company. Unajua, ukiwa peke yako ama uko lonely, unahitaji mtu wa kuongea naye, mbwa anakuwa na company kubwa sana. Kwa hiyo it's not even a big deal. Wanyama ni wanahitaji kupendwa pia, kwa hiyo ni kawaida. Lakini tu yeye mwenyewe anajishangaa kwamba jinsi ambavyo anampenda mbwa wake huyu, hapendi kusafiri na gari, lakini ilibidi atoke Arusha kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumfuata, then anarejea Arusha tena. Sijui Arusha anafanya nini, lakini inaonekana atakuwepo kwa muda kwa sababu ana plans pia. Nimeona anasema atakutana na mashabiki wake wa Arusha katika hiki kipindi cha sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.